Nimekuja mzee wako mimi na shida. Pale kijijini kwetu kuna mchawi anamsumbua sana mwanangu kwa yani anamuungisha, yani anamchukua amungi awe pamoja na awe na mchawi kwake. Wawe pamoja. Sasa mimi kitendo kweli mganga sipendi. Au kuna hapo unamuita yani hapo. Yani mimi chochote unachotaka kufanya auawe au pamoja na mjukuu wako, naomba chochote ukifanye. Mimi nitakulipa kwa gharama yote mganga.
Mzee Makala, jambo lako limefika sehemu salama. Huyo bibi ni nani?
Huyo anapita anaitwa Bibi White. Hapo na mjukuu wake mmoja huyu. Nilikwenda siku moja kwake kwenda kushtaki kumshtakia asiwaongane mwanangu. Kisa nikuta mjukuu wake akalitoa baruti akalipiga na bakola. Baba watu nikumbuka nikakimbia nikaumia kabisa. Sasa mimi nataka ufanye chochote, mimi nitakulipa, ufanye kitu chochote. Muwe bibi yake au mtoto mwenyewe, chochote kile, mimi nitakulipa kwa gharama yote.
Jambo dogo kwangu hilo. Mimi ndo kisu cha mkunjo, hamna jambo linashindwa.
Sawa. Sasa naomba nisaidie mganga.
Limekwisha hilo.
Baba anapoelekea anavuka mipaka.
Mkuu, baba yako naona yupo sawa.
Hapana! Hapana! Baba alinileta hapa kwa ajili ya kunitoa sadaka ili kulipa fidia. Pia alisema Bibi Cheupe atamwacha huru. Inakuwaje anataka kumuua Bibi Cheupe?
Mkuu, naona baba yako yupo sawa. Kumbuka, Bibi Cheupe alitekeleza hata familia yako. Uone akiendelea kuwa hai atakumaliza hata wewe.
Hapana! Hapana! Hapana!
Baba! Hapana. Hapana. Haiwezekani. Familia inazungukana wenyewe kwa wenyewe. Mimi siwezi nikalifumbia macho hili. Najua cha kufanya.
Saidie jambo limi kubwa. Yaani ni kila sasa kulala hospitali. Mbona uko kimya, mimi sikuelewi, nisaidie. Unataka nini kwanza? Eh? Mbona sikuelewi, unaangalia upande wa pili vipi? Unataka nini? Vipi? Mganga. Kuna nini tena? Naomba nisaidie. Eh? Mimi chochote nitakupa mganga, chochote unachotaka.
Mzee. Naomba uondoke. Makalala. Swala lako haliwezekani.
Kwa vipi?
Halitowezekana.
Nini tena jamaa?
Nenda.
Mganga, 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 mimi
Toka.
Sawa. Mimi naondoka. Leo utanijua kunikumbuka tu.
Wewe. Nisingekuja, huyu mzee ungempa dawa?
Eh, ningempa.
Unanitafuta nini? Unanijua eh? Nadhani wewe unanijua. Lakini unifahamu. Ninasema hivi, wewe naitwa Asma aka mjukuu wa Bi Cheupe. Sicheki na mbwa, nacheka na ngedere. Nimemaliza.
Nilikuwa napata kisenti changu. Watu wanakuja tu vyu. Wanakuja kuharibu madili. Ah. Tani tunahangaika hadi kwenye vilinge tunafuatiliana jamani. Ah. Hela imeshakuwa ngumu tayari. Mkunjo.
Meyayuka. Karibu.
Mganga, mimi nimekuja kwako na shida hizi mbili.
Mbili.
Naomba ya kwanza, nikikutana na mchawi wa aina yoyote, naomba nionane macho kwa macho.
Ndio.
Na ya pili, nikimwona mchawi naomba asinizuru, yani tuheshimiane.
Lakini mbona wewe ni mdogo sana? Muda huu ungebidi uwe shule. Umekuja huku kujihusisha na masuala ya kishirikina. Kwa nini?
Mganga, wewe hujui tu, pale kijijini kwetu ni kuna wachawi, mimi mwenyewe sitaki hata kuwaona. Na kuomba, naomba tu hizo dawa.
Huyo bibi ni nani?
Huyu anapita anaitwa Bibi White. Hapo na mjukuu wake mmoja huyu. Nilikwenda siku moja kwake kwenda kushtaki kumshtakia asiwaongane mwanangu. Kisa nikuta mjukuu wake akalitoa baruti akalipiga na bakora. Baba wa watu nikumbuka nikakimbia nikaumia kabisa.
Sawa. Nimekuelewa. Na sintokutoza hata shilingi 100, sawa?
Sawa.
Nakupa hii dawa.
Asante sana.
Mwanangu. Hii dawa ina masharti sio makubwa. Masharti yake utaoga asubuhi na jioni. Umenielewa?
Sawa.
Na ukienda umeenda, hakuna geuka nyuma. Sawa?
Sawa.
Naweza kwenda.
Asante sana.
Sawa. Kijiji cha moto hiki. Hadi watoto. Taliona la mwangu.
Ehe, afadhali nilivyokuona. Umetoka wapi hapo?
Wewe unaenda wapi?
Ah, usiniulize mimi ndo kakako nakuuliza. Naomba unijibu.
Mimi nimetokea kule kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako wapi?
Kule.
Wapi?
Kule.
Mbona tetemeka tetemeka? Naona umeficha kitu gani?
Hamna kitu.
Wewe umekuwa? Nakuuliza umekuwa?
Hapana.
Umeficha nini?
Sijaficha kitu.
Wewe mtoto wewe unanitafuta ubaya, si ndio?
Hamna.
Wewe unanitafuta ubaya?
Hamna.
Umeficha nini? Sasa wewe unaona unanichezea sasa hivi akili yangu. Ngoja nitakuonyesha. Wewe unajikuta hujui kunijibu. Ngoja niondoke nyumbani. Toka kwanza. Toka. Toka. Nikukute nyumbani alafu ndo utanikoma leo. Ngoja pombe yangu ikiisha leo ndo atanikoma wewe. Aka kasabla kanasumbua aka. Ah! Bwana nitoke zangu nyumbani tu hapa. Hapo nyumbani. Kwani ulikuwa unaenda wapi kwani? Kumbe ulikuwa unapeleka kamzigo kwa wapi? Wewe.
Ndugu wangu Sabla. Ndugu wangu Sabla.
Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua. Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh.
Baba, nakuheshimu, lakini sipo radhi kuendelea kuona damu zinamwagika.
Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua.
Yaani
Mzee Mkofya kamua.
sikutegemea kama wewe ungesimama mbele yangu hapo na kuniambia kauli kama hizo. Bado mdogo sana wewe.
Hata kama kumbuka baba, wewe ndio uliamuru Bi Cheupe akaishi kijiji cha mbali, lakini cha ajabu umewatuma vijana akiwemo na kaka wakamuue Bi Cheupe.
Bado mdogo sana, hujui chochote, hujui chochote wewe.
Hata kama
Bi Mweupe ni lazima afe. Lazima afe yule, lazima afe.
haiwezekani.
Kwa sababu hujui nini nazungumza. Ndio maana nakwambia mwanangu, usiingie kwenye njia zangu. Nimeishi mimi bila wazazi kwa sababu ya huyo huyo Bi Mweupe. Sijaishi na mama yangu mzazi. Sijaishi mimi na baba kwa sababu ya Bi Mweupe. Na nafikiri hujui kwamba Bi Mweupe mimi ni ndugu yangu.
Sifahamu.
Basi ile ni damu yangu kabisa. Baba yangu ambaye ni babu yako wewe alikuwa na wake wawili, mama yetu na mama yake na Bi Mweupe. Lakini kwa tamaa za mali, kwa tamaa za ushirikina, aliamua kushiriki mauaji ya baba yangu na mama yangu. Mimi nimeishi hivi mpaka nakuwa nikiwa yatima. Sasa niambie mimi wewe mtu namwachaje? Mimi na wewe mtu mimi namwachaje? Namwachaje mimi? Mpisha.
Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua. Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua.
Kinaendelea nini hapa?
Nilikutana na baba, nimemwambia kuwa sipo tayari kuendelea kuona damu zinamwagika katika hichi kijiji, ila ameniambia nisimuingilie katika maamuzi yake. Amegoma kabisa kutengua maamuzi yake, hayupo tayari kutengua maamuzi yake.
Nilikwambiaje? Baba yako yupo sahihi sana.
Hapana!
Tondoke.
Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh.
Mnaweza mkaniambia Bi Cheupe yuko wapi?
Hapana mkuu, hatujui alipo.
Huo ni uzembe, kwa sababu niliwaambia mumlinde kokote anapokwenda Bi Cheupe.
Hata sijui mkuu ametupotea potea vipi yani.
Kwa nini hamjui wakati niliwapa kazi ya kumlinda kokote anapokwenda? Huo ni uzembe. Niliwaambia mumlinde kokote anapokwenda Bi Cheupe. Bila Bi Cheupe hapa nitafanya kitu kibaya sana.
Tutajitahidi sana mkuu, usifike mbali, tutajitahidi kumtafuta kadri ya uwezo wetu.
Namtaka Bibi Cheupe.
Sawa mkuu, tutajitahidi kwa namna yoyote yale. Tutapambana popote pale alipo, tutamsaka na tutamleta hapa.
Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua. Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua. Aye, ye, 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 ye. Oh, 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 oh. Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua.
Niliwaagiza Bicheupe yuko wapi?